Katika kile kinachoaminika kuwa ni kulipiza kisasi kutoka serikali ya China baada ya raia wake Meng kukamatwa nchini Canada, mahakama ya juu ya China imesema imemfungulia mashtaka balozi wa zamani wa Canada nchini China Michael Kovrig na mfanyabiashara Michael Spavor ambao wanatuhumiwa kuyafanyia ujasusi mashirika ya nje na kutoa siri za serikali. Hatua hiyo imekuja wiki kadhaa baada ya hukumu ya kesi ya Meng ambapo jaji wa mahakama ya Canada amepitisha hukumu kwamba taratibu za kumsafirisha Meng kwenda Marekani ziendelee ili akabiliane na mashtaka yanayohusiana na kampuni yake ya Kichina inayotengeneza vifaa vya simu. Uhusiano wa kibalozi kati ya Canada na China umeendelea kuzorota kufuatia kila nchi kuwashikilia raia wa nchi nyingine na kuharibu biashara kati ya nchi hizo. Kukamatwa kwa Kovrig na Spavor siku 9 baada ya Meng kuwekwa mahabusu kwa kiasi kikubwa imeelezwa kama ni kulipiza kisasi, jambo ambalo China imelipinga. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China, Zhao Lijian, amesema mazingira yanayohusu kesi hiyo ni nyeti na ukweli kuhusu makosa yao ni wazi na ushahidi unajitosheleza.
关于康明凯案，
Mashtaka yanamtuhumu mlalamikiwa Kovrig kwa kukusanya taarifa za siri za kiintelijensia kwa ajili ya mashirika ya nje.
经依法审查，6月 19 日，北京市人民 检察 院第二分院
Mazingira hayo yalikuwa hatari na kitendo chake hicho amekiuka kifungu cha 111 cha sheria ya makosa ya jinai ya watu wa Jamhuri ya China.
为境外 刺探国 家秘密 情报罪，将加拿大籍 被告人康明凯起诉至北 京市第二人 民检察院起诉指控康 明凯为境外刺探国家机国 家 秘密情报，实 际 面
Ukweli wa makosa hayo ni bayana na ushahidi unajitosheleza. Kulihitajika uchunguzi katika kuhusika kwake kukusanya siri za serikali za kiintelijensia kwa ajili ya hayo mashirika ya nje. Kwa upande wa Michael Spavor, anakabiliwa na makosa ya ujasusi na kutoa nje siri za nchi kinyume cha sheria wakati akiwa hapa China. Naye pia amekiuka kifungu cha 11 cha sheria ya makosa ya jinai, sheria ya watu wa Jamhuri ya China. Ukweli wa makosa hayo ni bayana na ushahidi unajitosheleza.
2 年111条规定，
Kulihitajika uchunguzi katika kuhusika kwake kukusanya siri za serikali za kiintelijensia kwa ajili ya hayo mashirika ya nje.
犯罪事实清证据确实充分，应当以为境外刺探国家秘密。
Mfumo wa mahakama nchini China unatajwa kudhibitiwa na chama cha Kikomunisti na kwamba kiwango cha mtu kutiwa hatiani anaposhtakiwa ni karibu 100%. Florian Kaijage, Azam News.